Sema kwanza tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema. Naona wachezaji wangu wamefanya makosa, goli imeweza kurudi. Kikubwa zaidi nafikiri ni kwenda kufanya kurekebisha makosa na kuwajenga vizuri wachezaji, kwa sababu umeona timu ya Lipuli karibuni timu nzima wachezaji ni wadogo kabisa, bado watoto wadogo wadogo. Tunafikiri ni wachezaji ambao wamepatikana katika kipindi hichi, na mimi nimeanza kazi na takriban kama wiki moja sasa, lakini tayari nimekuta usajili kila kitu ulishafanyika. Kwa hiyo nasema acha twende nao tujaribu ku maintain hiyo hali mpaka dirisha dogo tutakapokuwepo tutajaribu kuongezea, lakini wanaenda vizuri na ninaamini katika mchezo wangu mwingine unaokuja dhidi ya Korosho nitafanya marekebisho katika uwanja huu, naweza nikapata kitu. Baada ya mchezo wa Korosho mimi inabidi ni leo hii naondoka, narudi zangu Iringa kutokana na hali ya timu kiuwezo na nini. Hata leo tumekuja sisi mchana. Kwa hiyo baada ya mchezo huu utakavyomalizika mchezo huu leo, sisi tunarudi zetu Iringa, tunaenda kupumzika na wiki ijayo tunakuja kucheza tena mchezo wetu na Korosho. Kwa hiyo wala kuna tatizo, kwa sababu hapa ni muda wa masaa tu kadhaa.
Kwa jinsi ambavyo timu yako ilianza ni kama ilianza kwa pressure kubwa sana kuweza kuiattack Majimaji, lakini kadiri ya muda uliokwenda mbele, kuna wakati mashambulizi yaligeuka upande wako. Ilikuwa ni mbinu ya kukaribisha ili ucheze counter attack au tayari timu yako ilianza kushuka kwa pumzi na kadhalika?
Hapana, kipumzi wako vizuri. Nafikiri labda ni uchovu, kwa sababu unajua hii milima na huu mwendo tunaotumia ni mkubwa na timu zetu bado hazijakaa vizuri, lakini condition ya timu yangu iko vizuri kabisa, wala sina mashaka nayo. Nafikiri ni marekebisho na kutokuwa na experience, na ndio maana unaona hata golikipa wangu alikuwa akifanya anaokoa, lakini mara nyingi alikuwa anakaribisha mashambulizi, ulikuwa unaona. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo vya kwenda kukaa na kujirekebisha. Kwa hiyo sio kama tulikuwa tunapunguza ili tufanye collective ma counter au hizo counter attack kama walivyokuwa wanazisema, kwa sababu zile ziko nyingi counter, lakini ni mfumo wa uchezaji wangu, kwa sababu ilibidi ni lazima ni wachezaji wangu wote warudi nyuma kuzuia na tusogee wote kwa pamoja kwenda kushambulia, kwa sababu umeona miili ya wachezaji wa Majimaji ilikuwa ni mikubwa tofauti na wachezaji wangu mimi.
Naitwa Emmanuel Mwagamwaga. Nafasi tumepata tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mapungufu nimeshayaona, tutaenda kuyafanyia kazi na imani mchezo ujao tutarekebisha.
Timu yako imeonekana kama ikienda na homa ya vipindi, kuna wakati inachangamka, kuna wakati inatulia, kuna wakati inachangamka. Hiyo ni mbinu au timu yenyewe ilikuwa inajikuta hivyo kutokana na kutokuwa na muda mrefu wa mazoezi?
Hiyo ni mojawapo ya kutokuwa na muda mrefu wa mazoezi, lakini kikubwa ni kwamba unaangalia unayecheza naye. Unapokuwa unacheza unaangalia mpinzani wako anachezaje, basi na wewe uende na approach gani. Na ndio maana ukuta pamoja na kwenda kwenye vipindi hapo, kwenye vipindi hivyo tulivyoenda tumefika golini, tumepata nafasi nyingi kuliko ni wao.